Kwamba mara baada ya michezo ya mwishoni mwa wiki au tuseme juma lililopita, ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara inatarajia kuendelea kesho, na kwa kesho tunatarajia kuwa na mchezo mmoja wanaitwa Kipolo, lakini ni kwamba ni mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kati ya Young Africans na Kagera Sugar, mchezo utakaoanza saa 10 kamili jioni. Na kwa mujibu wa ratiba ambayo tumeitoa ni kwamba mechi za ligi kuu zitaendelea Mei 12 kwa maana ya Ijumaa, ambako Simba siku hiyo itacheza na Stand United ya Shinyanga kwenye uwanja wa Taifa, wakati Azam siku hiyo itacheza na Toto Africans ya Mwanza kwenye uwanja wa Azam ulioko kule Chamazi. Jumamosi kutakuwa na mechi kadhaa, na mechi hizo zitakuwa ni kati ya JKT Ruvu itacheza na Majimaji ya Songea kwenye uwanja wa Mkwakwani. Mtakumbuka kwamba Mkwakwani kwa sasa ndio uwanja wa nyumbani wa JKT Ruvu. Kwa upande mwingine ni kwamba Tanzania Prisons itaikaribisha Ndanda FC ya Mtwara kwenye uwanja wa Sokoine Mbeya. Mwadui itakuwa mgeni wa Mtibwa kwenye uwanja wa Manungu kule Mvomero, na hapa Dar es Salaam kwa siku ya Jumamosi tutakuwa na mchezo kati ya Young Africans na Mbeya City. Ligi kuu ya Vodacom itaendelea Jumatatu katika mchezo kati ya African Lyon na Ruvu Shooting kwenye uwanja wa Uhuru hapo Dar es Salaam, na tarehe 16 Yanga itacheza mchezo wake mwingine na dhidi ya Toto Africans kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Funga dimba ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara itakuwa ni siku ya tarehe 20 Mei, na kwa siku hiyo viwanja vinane vitachezwa mechi mbalimbali, na kwa kuanzia tu ni kwamba Azam itakuwa mwenyeji wa Kagera Sugar kwenye uwanja wa Chamazi. Majimaji itamaliza na Mbeya City kule uwanja wa Majimaji mjini Songea, na Simba siku hiyo itacheza na Mwadui kwenye uwanja wa Taifa. Siku hiyo hiyo Mbao itacheza na Young Africans kwenye uwanja wa CCM Kirumba kule Mwanza. Wakati huo Stand United itamaliza ligi kwa kucheza na Ruvu Shooting kwenye uwanja wa Kambarage kule Shinyanga. Mtibwa itakuwa ni mwenyeji wa Toto African kwenye uwanja wa Manungu kule Morogoro, na African Lyon itakuwa ni mgeni wa Tanzania Prisons kwenye uwanja wa Sokoine mjini Mbeya, ili hali Ndanda itacheza na JKT Ruvu kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona kule Mtwara. Kwa hiyo ndio tutakuwa funga dimba ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na msimu huu utahitimishwa kwa mchezo mmoja wa kombe la FA, wa Azam Sports Federation Cup kati ya Simba na Mbao, mchezo utakaochezwa kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma. Na hapo tutakuwa tayari tumeshafunga msimu, lakini kwa kipindi hiki cha mwezi wa tano kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 mwezi wa sita ni kipindi cha wanafamilia mpira wa miguu kutoa mawazo, maoni, mapendekezo ya mabadiliko na marekebisho mbalimbali ya kanuni zetu zinazoendesha michuano yetu mbalimbali, brand zetu mbalimbali, kwa maana ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi ya mabingwa mkoa. Ni kipindi mwafaka sana cha kufanya mabadiliko hayo, kwa sababu once tusipochangamka kufanya marekebisho hapa, zile kanuni zitakuja kuangaliwa kwenye kikao ambacho watakaa bodi ya ligi na viongozi wote wa klabu, kwa maana kwamba bodi ya ligi na TFF kwa pamoja tutakaa na klabu, kwa maana ligi kuu vilabu 16, baadaye ligi daraja la kwanza, baadaye ligi daraja la pili na mabingwa mkoa. Hawa wote tutakaa nao kwa nyakati tofauti. Tukiwa kwenye ligi kuu tutaambiwa na kanuni zenu hizi, mna marekebisho gani? Kwa mfano msimu uliopita wao walisema kwamba walileta mapendekezo ya kanuni ya 52 ya kurekebisha wachezaji wa kusajiliwa kwamba wacheze saba uwanjani lakini wasajiliwe 10. Sisi tukasema sajilini hao saba na watacheza wao saba. Sasa eneo kama haya ndio ni wakati wake wa kufanya marekebisho masuala ya viwanja na kadhalika. Kwa mfano kuna mapendekezo kwamba timu mwenyeji kwa sasa mathalani Simba, yeye ni mwenyeji wa Dar es Salaam, anaweza akasema mechi zake kuna mapendekezo kwamba mechi mbili anaweza akaamua za nyumbani akacheza kwenye kiwanja tofauti na cha Dar es Salaam, lakini akalenga kucheza katika mkoa ambao hauna mechi za ligi kuu. Yaani haya ni mapendekezo yatakuja kukubaliwa au kukataliwa hapo baadaye. Kwa hiyo ni kipindi mwafaka cha kufanya marekebisho na kuleta mapendekezo kwa wanafamilia mpira wa miguu. Vinginevyo kanuni kama zimepita hivi hazijafanywa marekebisho, wataziadapt hizo hizo zinakwenda msimu ujao. Zikitokea zimempiga mtu ndo anaibuka, mimi jambo fulani. Kwa mfano kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup kanuni zinajifunga katika maeneo mawili. Eneo la kwanza zinajifunga, zitaki kuingiliana na za ligi kuu au ligi daraja la kwanza.
Eneo la pili, zinajifunga, hazitaki kuvuka msimu. Sasa kama zinabidi zivuke msimu, kama inabidi ziingiliane na za ligi kuu, huu ndio wakati mwafaka sasa jamani, katika michuano yetu tukuboresha. Mwanafamilia wetu wa mpira wa miguu anaweza akaandika, wanahabari nao ni wanafamilia wa mpira wa miguu, nao ni wakati mwafaka kusoma zile kanuni na kufanya marekebisho ili tuweze kuboresha mashindano yetu. Mtakumbuka kwamba kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup kadi ya Novat ilifunga, safari ilikuwa imekwama kwa sababu hayo, lakini inawezekana ikatokea, kwa hiyo ikahama kwenye msimu ujao, mtu hata kama labda anatoka anaenda kutumikia timu nyingine, basi ikaa anamfuata hata huko. Haya ni marekebisho ya kanuni, lakini tusipofanya hivi kwa sasa, tukiacha kama ilivyo, basi itakuwa kama hivi ilivyo kwa msimu ujao wa mashindano, jambo ambalo linaweza lisiwe afya kwa baadhi ya wanafamilia. Kwa hiyo ni wakati wao mwafaka kufanya marekebisho.
Ili kuepuka upangaji wa matokeo.
Vipolo hivyo msimu uliopita vilichezwa. Kuna kama safari Simba wamelalamika, ilikuwa sio mara yao ya kwanza kulalamika, kwa sababu msimu uliopita kumbukumbu zinanionyesha kwamba Simba alikuwa anaongoza ligi kwa tofauti ya pointi kama 12, lakini naye akalazimisha hivyo wapumzike ili mwenye vipolo aweze kumaliza. Lakini vipolo hapa vilivyobaki ni vipolo viwili tu, ni Young Africans ambapo kesho anacheza kipolo kimoja na mchezo na Toto Africa Jumanne ijayo. Lakini kwa weekend hii ligi ipo kama kawaida, na weekend ijayo ndio mechi zinamalizika. Lakini jambo moja katika ligi kuepuka vipolo ni si kawaida watu nitakuwa na wadanganya. Ni vigumu kwa sababu unakuta timu mathalan hizi ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa zinakuwa na programu mbalimbali. Na inshallah kama Simba anajaliwa mwakani kucheza mathalan ligi ya mabingwa, anaweza kaibuka bingwa wa ligi kuu. Kama inatokea anamfunga Mbao au Mbao naye akamfunga Simba, ikae ifahamike kwamba kwenye kombe la shirikisho kutakuwa na mshiriki kati ya Mbao au Simba kwenye kombe la shirikisho hapo la Afrika mwakani. Kwa hiyo anaweza akaa amefika hatua anaenda kucheza weekend, anaenda kucheza huko michuano ya kimataifa, huko anabakiza mechi moja mbili. Kwa hiyo ni vigumu kuviepuka. Kama wenzetu wanaopanga hata ratiba kwa kompyuta Ulaya hili wameshindwa kulisolve. Ni kawaida ya Tanzania kwamba itakuwa ni ligi yetu haitakuwa na vipolo, haitakuwa na mabadiliko, kwa sababu kuna uncertainty occasions zinatokea ambazo huwezi kuziepuka ukazifuata. Kwa hiyo utakuta kwamba timu moja inakuwa na mechi, kukugairisha mechi kupo, kuwa na vipolo hakuepukiki. Hii lazima niseme ukweli, ingawa tumejitahidi sana. Kwa mfano kama msimu huu, sijui timu gani inaweza ikatoa lawama kwa msimu huu katika maeneo yafuatayo. Ligi ilianza tarehe 20 mwezi wa 8. Iliendelea vizuri, na kwa msimu uliopita tulibanana hivyo hivyo na mechi za kimataifa zikachezwa. Lakini timu zikaja kupumzika kuanzia tarehe 15 Novemba mpaka tarehe 17 Disemba. Zikacheza msimu wiki mbili. Kuanzia tarehe 1 timu zikapumzika wiki hizi mbili kuzipisha timu ambazo zimeenda kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi. Tumecheza ile Kombe la Mapinduzi tumemaliza. Mwezi wa 3 mechi zilichezwa mwisho tarehe 7. Tukazipumzisha tena timu na kwa ajili ya michuano mbalimbali ya kimataifa na kadhalika. Kwa timu ya taifa ikawa na muda mzuri, klabu zikawa zimejiandaa na tumetoka pale hapa katika tena timu zikapumzika kwa muda kama wiki moja mbili hivi mwezi wa 4 kabla kuanza hii ligi tena juzi tarehe ngapi? Ya tuseme weekend iliyopita ambayo hii ilikuwa tarehe 5 6 7 hivi tumemaliza. Kwa ligi sasa inaenda mwishoni. Kwa hiyo hizi hata timu zetu tunaweza kusema kwamba kuna muda fulani zilikuwa zinapumzika sana, lakini sasa mwisho wa siku kupumzika zimepumzika. Lakini nani amekwenda kupumzika wapi na alikuwa anafanya nini katika kipindi hicho cha mapumziko kwa mujibu wa programu za walimu wao, siwezi sisi tukulizungumzia kwa sababu ukweli ni kwamba kuna changamoto kubwa sana kuweza kuwakeep wachezaji wetu inapotokea umemlilizi kwa mapumziko kadhaa au ya muda fulani.
Okay. Alfred, mimi nitaka nifahamu, tumekuwa tukizungumza muda mrefu kuhusiana na support ya Watanzania. Kama shirikisho, kuna utaratibu wote ambao mmeuandaa wa mashabiki Kwenda kuishangilia Serengeti Boys kwenye michuano ya AFCON inayoanza weekend inayokuja.
Naam, tumeenda utaratibu ambapo tunatarajia leo tupate taarifa kutoka Gabon ya gharama ya hoteli za hali ya chini, kati na juu kulingana na nyota au tuseme hadhi ya hoteli husika, swala la usafiri. Lakini shukrani kwa mashirika ya ndege ambayo tumefanya nao mazungumzo, likiwemo shirika la ndege la Rwanda ambalo ndege zake zinafika Gabon. Tungeweza kusema tutumie ndege zetu hapa, lakini hazina ruti ya kwenda, hizi bombande zetu hazina ruti ya kwenda Gabon. Kwa hiyo shukrani za pekee kwanza ziende kwa shirika la ndege la Rwanda ambalo limetushawishi tuwashawishi mashabiki wa mpira wa miguu na wanafamilia mbalimbali wakiwemo wanahabari ili kuweza kuwa na discount ya gharama ya usafiri, ambako mpaka sasa gharama inacheza inabadilika kila wakati kwa sababu ya thamani ya dola, inacheza kati ya dola 700 mpaka 760. Kwa hiyo taratibu sasa za accommodation na masuala ya usafiri, bahati nzuri tutakuwa kwenye jiji lile Libreville na kuna hoteli ambazo ziko jirani ambazo hazihitaji shabiki akatumia usafiri aende mbali zaidi ya kilomita 1 aje uwanjani. Kwa hiyo taarifa kwa wanasema advance party iliyokwenda kule tunatarajia tuipate wakati wote, na tutaitangaza kwa vyombo vya habari ili shabiki apime anaweza akasafiri kwa mchezo mmoja, miwili au mitatu ile ya hatua ya mwanzo kabla ya kuingia kwenye hatua ya fainali. Kwa sababu michuano ni wiki mbili, wiki ya kwanza itakuwa hiyo ndo makundi bado kuweza kupata timu mbili kwa kila kundi kuweza kucheza fainali. Sasa hiyo package nzima ni pamoja na kiingilio na facilitation ya TFF kwamba inaweza kafanya nini. Tunaisubiria taarifa, tuchanganye labda na sisi wenyewe kwamba tuna nini tulichokuwa nacho. Kama tunaweza kusupport tutasema, lakini kama hatuwezi itabidi tuambie Watanzania kwamba mkono labda hatuwezi au tumejikuna mkono umefikia hapa, ili tuone wengine kwamba tunaweza kufanya kitu gani kwenye maandalizi au kwenye kwenda kuisupport timu yetu physical wakiwa Gabon.